بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله كتوفيق ya Mujid Subhanahu wa Ta'ala tuwafikirilo kudirkamana katika numba ya insha Allah Ta'ala takuichiresero hapa ni illa wasi tunakumbushana dini yetu, aya za Mujitu Subhanahu wa Ta'ala na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, chinasulana zema insha Allah Ta'ala na kurebana ziwovu zema zitakishipeleka jannani na ziwovu zitakishipeleka muloni. Hii ni kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah Mujid Subhanahu wa Ta'ala nachandikira ila mizani hasanati zitu wakati wasishtakuo chiko ndani ya misikiti tirania ya itikafu tira malaika wanakhandikira ajri kwa wewe muitikafu katika nyumba ya Mujid Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah katika durusi zitu zina kinendo silsila muhimu, darsi muhimu ya maadamu kwa Mujitu Subhanahu wa Ta'ala mambile wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun, illa kumba wanadamu wala majini illa kumabudira Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Isa na ibada ni lamna nyingi, kenda kazini ni ibada, kuwawe sala ni ibada, funga ni ibada, mpaka usinzizi ni ibada. Ishikamene nawe iko usinzizi wa jahili takulalowe takulala mpaka fijiri sala zitakupite kila chintu. Ramadhani muntu takala takesha masiku mazima numake muti mzima we takulala mpaka nakuja tamba mkeo naondole. Hoyo ni usinzizi wa madhambi na kubasha wakati wo. Lakini chiwe muntu fanyize ibada fanyize kazi ze kila chintu ofete masku na kenda kupumuzika kwa damoja na kenda kupumuzisha marungo ya moi jisami kupata kondoka masku kwa abudira jisami kupata nguvu zami kondokea fijiri kenda kazini kumerla halali usizione ibada kenda kazini moja na kutirania kumerela wana wa halali, spendi dhulmu, spendi kubora, spendi kulomba na kenda kumera riziki za halali, basi kila santi yawe takhtaro riziki hizo ni ibada takuwa yawe tamnisho maanao iwa ni sadaka na kadikilo sadaka kama bora yawe na kumpa mtu mwingine dirani yawe na mlisho maanao mazile kadikilo sadaka ngana Mujitu Subhanahu wa Ta'ala jisaish mwendo isa insha Allah moi katika zasi chirangalilo ni kuwa omadamu moi katika ibada ni kuwa mke na mliwe kurorana hapo kupatikana dhuria saliha watamaabudu Mujitu Subhanahu wa Ta'ala takuwa chirashizo ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam roranani wani wingi siku ya kiyama mitakfakharila umatia wani wingi takfakharila umatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa chirangalile sharia inayo ni tarafu ya nini alhayatu zawjia tasawe mtalamuke usulowani kiadile chiwawe na sulaliwani ya duniani na akhira mubli na wanaodini na mke na wanaodini takpata salama alhamdulillah na wana watakuondoka jisa sura ya pili. Baada ya kuwawe mtalene kila chintu endra soma kurangala mkewa na haki gani kaka minami na haki gani kaka. Baada ya kuwani rowene kula mo iwile haki ya menziwe baada ya hapo tena Mujitu Subhanahu wa Ta'ala tukhupamana khupelemana mana huyu na haki gani kaka minami mzere na haki gani kake. Fa'ti kulli dhi haqqin haqqahu, kila mwenye haki napati haki yake. Chiza kutomora haki mbele za Mujitu Subhanahu wa Ta'ala takhshikoa chilangalile zote hizi na zote hizi zubila zitapatikana insha Allah. Yana chilangalile jisa sura yuzi chilangalile haki ya maana kamzelewe niyo yana chilangalile haki ya mzere kamana we niyo moi katika haki hizo chadile ni taa kumtia mzelewo na yingine ni kummelela bari birrul walidaini. Leo ndio shtakulagalo kuwelelwa bari mzere na mtu kuansi kamzere ni muhimu. Sala, funga, enda hija, fanya ni ansi kamzere na kena muloni na kena muloni.
Wae dadalete khulesele khukorsheze khufanyize tuna fadla na ihsani lakini mtanda na mbiba na mfanya zote ibada kama hizo ya vea bila ridha Allah fi ridha alwalidain, radhi za mujitu ni awa nakhwele radhi na awa wasakhati Allah fi sakhati alwalidain, awa wachikhu ghadhabikila na mujitu iwa kwa ghadhabikilile mujitu ghadhabikila kenda muloni. Iyo birru alwalidain, kuelela wazee wetu bari hapa duniani ni moi katika ibada muhimu, ibada muhimu zaidi. Inshallah leo sikuangala niyo birrul walidain, niyo mtu kumelaansi mzelewe, niyo husababisho mtu kuansi kamzelewe, niyo husababisho au maana uchiza kuelela bari, niyo husababisho safanyiriza telegani chimaliza sitakuangala mifano ya wana wa walikobarika wazee wao wapeteni na wajawelo ansi hapa duniani. Mujitu subhanahu wa ta'ala walisizwa na siku ya kiyama ziko zingine zinakuwa lindo. Shirangala insha Allah ta'ala birrul walidain maana mbele ni al-ihsanu ila alwalidain bilqawli walfi'li, stenduzo zote zinawe zinamtira radhi uje mzee yawe nafanyo weshika samana we na kuna khamri takuwa radhi hawe radhi, shika samana we na kubola takuwa radhi hawe radhi, shika samana we na kuja dhulmu hawe radhi. Bilqawli namtanda namkhiza namfanya, walfi'li shtendocho isma amali yawe takfanyo kuwayo inamridhisha oyo mzee ichiwa hainamridhisha iwa wesio bari iyo maana mamo tafuraha kwa kabila maana ni mizi afurahi manzine akabilowa khurapizo so sharti ni kana ni khalbi na khurombelo dua ni khalbi moi dada yetu jada maana wa si hade nrombera dua qalbi ile furahishize metele chitu jisi furahile maskini bas qalbi manze khudu ilile maskini na nafiratira na ushinda kila chitu mfanyirize chitu kurba mondolelo na kila chitu bila awe kumambira nrombera dua chimambira dua nafsi ya thawabu zinakugura kaksana kubadilana chitu mlate tu basi hiyo furaha yaye nayo hiyo huwa manzile we nakpata hizo ajri muhimu hadire wal fi'li taqarruban ila Allah ta'ala, ni kwawe nakufanya hizi zote kwawe na kurubisha roho kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala na kumera radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala, na radhi za Mujitu zishikamanishiza na wazee wanawe radhi Mujitu kwa radhi, wanakughadhabikira na Mujitu takughadhabikira. Isa tena chirangale nini sababu maana kwa aina mmela mzelewe ansi nini sababu yakandra ni karka tarbia sayia maana chiwaye pete makorsho maovu maana oyo waansi waansi wo chiwaye karkanumba na kuona wawaye na mamaye wanafutandana maana oyo tanakumona mamaye khsala maabudu ya Mujitu wala wawaye kwa wana maabudu ya Mujitu maana ona kuondoka isambovu tunakuondoka isambovu maana oyo kesho yake hata kubiga lakini chiwa maana sasa kiadiro ondoshere korsheza kwa yeye nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ondoshere kwa yeye nampenda Mujitu subhanahu wa ta'ala, ondoshere nampenda ahlu baiti rasulillah, ondoshere kwa yeye na kudadharata na mmona mzerewe mamaye na wawaye ni qudwa hasana, ni mfano msura na khambira sala baba ndiye namuona wawe na kuondoka masiku na sala makashukuru na khambira sala wawe kashukuru hasali nyumbani na kenda misikitini na khabira sala oyo manashke na mbona mama isoyo na sujuda maana oyo shipata tarbia kama hizo shipata dua sura sura zawe na mnombelo maana oyo keshoke huwabari kamzerere. Ya pili ni oyo munda oyo wawe na karo oyo wene ndiyo takujo matunda ye chiwawe wazile sura ka dini ka akhlaqi ka tarbia ka sunna za Mtume matunda ye takuwa masura na chiwawe azile chisambovu iwa matunda ni maovu we azile munda chisambovu moi azile muti na wapili azile muti uyu muti hurangala hunesha huije kila chintu uyu wake takpitila ba weshere tafikirila ba bilkulia baada maka ile ni ziski uyu zake zile ziski sura gele kila chintu mafatira Huyu ile zake mbuzi zijile nazo sfire sfire tazina kifa duniani wala akhira, nayo ni jisio. Oyo mzee na mdadalatu maana we ni kama maana ni muti tanguchu chihaba chinakuondoka chinakora namnesha mai masura akhlaqi sura tarbia sura itakuondoka muti oyo kutoma matunda masura kesho kitakuwa mema kama na uje wa pili naye kisikiki takishtaro takicharo mutiwe takuwa hachineshi hachilangali hashpitili na jembuzi ba inaweni ba takenda takipata ibari ikukutele taimo chiski taimo chintu na mbuzi zijile na maana ni jisio yawe tahtiro ndio yawe takhtomoro tile chisura takhtomoro chisura tukujali ya hiyo ni sababu moi muti wawe aziro ndio takujo matunda masura yatakula viloti wawe dadalete. Ya pili sababu ya maana kwa ansi kamzelewe ni kuwawe asilio waliko ansi kamzelewo wechi wawe le bari kamzelewo wana watakuwa bari kama wewe le ansi iwa i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan, fanya yawe rasulo deni hapa duniani takulipoa na taku katika madhambi mingi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wekela watu akhira kuwekelo, lakini hizi za uququl walidain hapa hapa duniani Mungu tukuliso tasa akhira wanao tukuliso moi enzele mzele walikomashe mtete baada mzele maskini kwa mtu mzima usulona mimfe kila chitu mtete mofete hadiye mitampeka madurini basi na endre na malize na jona simba tukile mshishire peleshere mpaka madurini wawe ni mtu mzima tuzele mato peshere mabire wawe linda hapa mimi nakuruda maana kudatini mahala hapa linda tu hapo mikamu kawili takuruda mlasiri hapo maskini mpaka jila na simba ile mpete mishpai. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudan, deni yawe takhtilo takulipoa chimaliza naye oyo maana oyo rudile kankilile nshize sterehere wele mtu mzima wele mzee naye tuzemato maana ye chimshika chimtukula chenda naye papo hapo mahala muti oyo namuza maana wa nakenda piwe mambie na kuruda mame mambile ni apa ni mnesero wawe apa ni mnesero wawe tafina nami takuliso zizo hizo naye tafina hapo walikuwa kinenda jisio haraka kama hiyo na ni hatari yawe takfanyo mzerewo takulisoa hapa duniani tasa akhira uququl walidain chiangalile sababu zi wewe ansi kamzere ulinda nawe mdatu kwa mtu mzima takuelelewa ansi wewe bari kamzereo maana utakuwa bari we maana ukushiza sura takuwa bari chwa wewe mudawe mtu mzima na mtahajo takuwa bari kurshi jisambovu ka akhlaqi mbovu tana dini tumsomesha tumdadharatila wala tumela mfano sura mudawe ni mtu mzima hapo linda na matunda yotakuja geleo. Isa birrul walidain ni moi katika ibada muhimu muhimu za Mujitu Subhanahu wa Ta'ala reselo kwaye na kuabudiloa Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Hasan al-Basri mudai uziza tarafu ya birrul walidaini hadire ni kuwatendera zema, ni kuwatia tumikila chako chote kumera radhi zao chiza kuwaudha. Hiyo ndio birrul walidain wala bari wazereo. Na Mujitu Subhanahu wa Ta'ala birrul walidaini ni wasiyatun ila zilka Mujitu Subhanahu wa Ta'ala hadiri Mujitu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwawe na maabudu ya Mujitu taku chitu bora kama kuwawe na kutenda zema wazee waabudullaha wala tushriku bihi shay'an, tukabilowa na zitu zingine wa bil walidaini ihsana, na wazee wawili watende mema watende. Hiyo ndiyo mafundisho ama mabarsho ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Na aya nyingine Mujitu Subhanahu wa Ta'ala waqada hukumere Mujitu Subhanahu wa Ta'ala waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, uko ile baada ibada mubasharatan na hapa jisio waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Bali zeye Mujitu Subhanahu wa Ta'ala hakia moka moi Ni haki ya wazere tena Mujitu subhanahu wa ta'ala takuhada tujisio na iwa omadamu humzalamana katamaa kesho kimichwa mtu mzima maana watakunifa timzalamu jana kesho kitakuwa nazo nguvu takusaida kazi takadira kulisha mudami sina nguvu na wanashike ni jisio sitoshe tukua na mjana tukhifo mara na munashike naye takhifa jisio isa karka hii Mujitu subhanahu wa ta'ala na kuhada imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma, ichiwa Mujitu kukasilize wazere awa wawili wakomere karka wawili watu wazima moi katika ama walwao ni neema ya Mujitu chiwawe na wazere wawili na iwa hawadumu wao watakwako tu daima, moi itakuondoka na pili naye itakuondoka hata wako dadharaka. Imma yablughanna indaka alkibaru ahaduhuma au kilahuma, Mujitu subhanahu wa ta'ala nakamura watu fala taqul lahuma uffin. Kilma ya uff maana ni kilma kwawe na mkiriha kachintu chochote, ni harfu mbili tu alif na fa dire hata kaiwa harfu moi Mujitu sinakutumia uffin mzee ukutumia mitu jisi kwa chintu sikilawi kanani kako shitakendo kumudha mzelewo Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire wala tanharhuma, si hade zitu aqwal af'al zawe takuije kwa qahira kwa ulukila kwa fanya Mujitu kureba hadire waqul lahuma qawlan karima, mudawe nakhudhuna mzelewo kodha ka akhlaqi sura kodha ka adabu kodha ka limil sura sautio. Abi Huraira radhiyallahu anhu wardah ni sahaba mkulu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haku sahaba pokelo hadithi nyingi za Mtume kama sahaba huyo Abu Huraira, na kabiloa hadithi 5000 na zaidi pokelo za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa chimsahiba Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, na pokere leo chibuku za hadithi zote za an Abi Huraira an Abi Huraira takuona kila mahala. Hadire siku hiyo mendelele chimpa wa mama dawa, chimpa mama dawa, mama alikuwa kafiri, chimeendelea kumpa dawa mame timu jitu nawe silima nini kila chitu mama chiza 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 akhiri ya mama ondokelela mtanzile Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtanzile Mtume sallallahu alaihi wasallam chimara imelele nzito masahaba jisawo wa chimpendo Mtume sallallahu alaihi wasallam wempigeye muble mfanye yawe nafsulo, lakini simdarile Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile mudaye ye walikochimtandaye chimni lake ade mudaye mdarilo Mtume imelele nzito mendelele Mtume sallallahu alaihi wasallam mendelele mambia ya Rasulullah, nampa mame da'wa kila mara nampa kwa aina aina mpendea kwa aina nyingine katika Uislamu, lakini kila mara chindiba chintanda chinije kila chitu kisawaratira, lakini leo nudhire zaidi kwa khutanzilewe ya Rasulullah, nombele mama Abu Huraira kwa aina pate naye na ingine katika dini ya Islamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam Habibur Rahman chimnomba moja moja mnongore mama Abu Huraira chimnombera chimwambia enda mpe dawa, enda isa mpe dawa enzere numbani na kupiga mlango tana kuije mene oyo mama chimona jisaish tawadho jisaish fanyo meme wayo mama naktawadho bila kuije dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam enzere kodene naye manzini oyo mama silimile mama Abi Huraira isa vile Islamu chimaliza chimambila chintu kapapo labbaik. Isa Abi Huraira siku hiyo nakuleta tauba na kuhada mame mvilile hadire labbaika ya umma hadire mbishkile hai mame kufanyirizeni, lakini hadire khtia mujitu jiza kusameha kwa mi sautia yaliko ilu kwa ya mame naye urushire hai mame kufanyirizeni. Leo si mama takhambira kila chintu simbigire simu chiwa ni jawabu jisi kazi basi kundipa tuwe ni jisi tuwe simberereshe akhi hisi kwa mimi niko kazini hisi kwa mimi na wana hisi tamurukira tamfanya tamkhiza kila kitu sio barabara. Mujitu subhanahu wa ta'ala hadile wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, ishikiza ruhuyo chiwawe ni unakuona ruhuyo ni raisi, nakuona ruhuyo ni waziri, nakuona kumbuka mama huyu na baba huyu mudawe alikoso chintu chinyelelo nyelelo ruhuyo chinalelo ruhuyo ndio chuhafidho Ndiwo chukulisho lero waziro na kila chitu kawa siwowo na Mujitu subhanahu wa ta'ala lero isikakome mahala lero wafinike na kabilowa wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma ishikiza ruhuyo oko uraisi wala ndirani chia kamzero kabilowa ishikiza ruhuyo dhalilisha ruhuyo ishikiza ruhuyo dini wafinike karahma wafinike ni kama nkuku na kabilowa wene wanakukwe watare jisi wafinike kambawazo hata ichukunye mvura chimona kuku maskini hata inamnyelela mvura mtu na kuyo kila chitu ye zijana zina manini ye hata nadibike kama nao mzere uhafidhe hasa mudaye mtu mzima na kuhitaji maskini hapa inamlaza oko inamlaza moyo adire akhi wallahi mimurugu ni mzere mbero kila masko tatare chizimizome wana khtiya kufa fikra kabri murugu o nayo murugu ya ulazo nayo murugu mingine nayo simkabile wako takenda kulisoa na wanao Mujitu subhanahu wa ta'ala adire wasaina al-insana mara nyingine ni wasia Mujitu kwa wazee wanakuelewa habari adire wasaina al-insana biwalidayhi chimwasize maadamu kwaye kumtenda mema wazee wawiliwe chimala nako wadhihere mamaye zaidi Mujitu subhanahu wa ta'ala adire hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin dibu ili ya dibu kurba maskini mudaijimba iqaddara hakhadiri kurara kamimba hakhadiri katika kaapa hakhadiri mzimawe na mara takenda takatuloa hata weshtomoloa mara nafakatisho mkodisho nafakatisho watakufandirani mara na kuije kila chintu oyo mama maskini lakini nakuhadani maana watu ye kila ndila nakuhada maana wetagumo mimbani na kulombea dua moja mlete salama moja pa salama moja umo ye katika kuzala katika utungu oyo ikukufaye lakini maana wanapita salama marakamu maskini oyo maana mama huzala takabilwa mama file lakini maana lazile tomene maisha yote wepata kwawe na kulawa ye maskini filile ngile kabrini mama kama oyo khadro telezoa isa Mujibu subhanahu wa ta'ala kwa hamalathu wa ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain chimaliza na maamusa oyo maana oyo miaka miwili na msonda mazi na msondo na msonda hadiri anishkur li wa liwalidayka shukura mi na shukura wazere wao shukura ilayya almasir inakurudoka Mujitu subhanahu wa ta'ala yawe takuwafanyirizo zema takufanywa hapa na takulipo malipo makulu na chiwawe wadibi hapa duniani takudibo hapa na kulinda Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa hada fasaidu alladhi yubadiru ightinama fursati birrihima uje mtu msura ni uje hudadalato kwaina dirke hata wa kuhayi na wele bari wazee wao lakini nakuhada na kabla yao kufa sirinde kama leo kachimini adoni mara zingine chimbona mtu na kuereresha watu na kudimba watu we uje kunkarilo file kunkarilowe inakonyeza file tuenda mnombe radhi mnombe isa sirinde omzele mpaka kwaye na kufa nakhtamana hata kumambila mbela radhi mame isukhutukile jisiyo adire washaqiyu adire muntu shaqi ni muntu takondroko kwaye takuyuta mzelewe file hali walikochiwa dipa chiwa kiza maskini pachitu chikadara misinayo lata kunromba romba sindipe ndo maana wanakuomba mpesa peko mali fulani sina wakati mipa tabani mipa nofete yaka shishire hata siku moja khambia yaka shishire mudaya walikosula kulishoa maskini ndachada mishishilanda tabani lata ni jemi numake mbele ni mishemana wana ikute ndiyo mke moi enzee ka nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidatuna Aisha mama oyo maskini tukile zilzanashke ziwili stukilo zijanaze chimaliza Sayyidatuna Aisha mpele ntende tatu nampe huyu nampe na huyu nampe naye na jichimoi isa mpele kijana cha kandra mpele cha pili hata hazo zinakuja na khursatira ruembe maskini zijanaza zinaje chimalize chingine na koshi chipeleka mato ichi maana ichimpa lasile ruhu ya maskini niambia kwa maana wa khairi yana wako kandara lakini leo weta kwa kubastansa ukonjisa sura kila chintu Ni kama moyo waliko numba tajiri jisa sura waliko wawaye mama ifile mambile wawe ndo numbani kala tanami enzere chijumba icho huwekwa maboi ndilani meshere apo meshero boi saba yesoyo humpekea pekea sikuja hutomolelewa hapa numbani la meza leksterehoa takingizoa isani tajiri siku moi maanawe nakusoma maanawe barete kwaye sawirata zintu sawirata isa uko pele waraka ikulu pela mwalimu mambile sawirata chintu sawirata chiletere skolani enzele sawirete ijumba isura chimaliza sawirete chijumba chimo chi ababa sawireto isa wawe namona mambia maana ambao unafanya niwe mambile na fikira mudamita kuwa mkulu ijumba isura ya mitakaranto na chijumba cha mitakhutilowe chisawe mtulo wangula. Hii ndio amefanywa kapapo na hile oyo maadamu kapapo na hile oyo maana wana kusoma we yawe na mfanyo mzelewe wao na mfano na itakuwa kufanya kama hiyo na kusoma sifanye kesho kikawaenda hadire Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire hadithi pokela na Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu wardah hadire ni muzze Mtume sallallahu alayhi wasallam sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqultu ya Rasulullah, ewe Mtume wa mujitu, ayul amali afdal, amali gani ni bora ya mujitu ipendo ni amali gani? Naambila hizi ibada zote ni amali gani ya mujitu upendo? Hadiri as-salatu ala miqatiha ama ala waqtiha, sala usalwa kwa wakati, sala ingine tomora wakati hapo dirka sala hii siwe takulala takulinda mitakisala saa 3 cha saa 2 baifilile kawayo ndokele saa 12 ama saa 11 nini mudarasa loa itomole shingoni chawayo file saa 2 sio kwa khula zile fardhi shingoni, lakini ile mpaka saa 3 ondoshere na kususumuka kwa kutoka na ruwa mkhabrini malaika nakuza sala diishize ni khatari sila mara takulala hondoki na kulala yo sala na kidisha kuondoka kushungula macho utakuwa na munkarun wa nakir wako hapa wako hai isai sala Mtume sallallahu alaihi wasallam kauli ya akhiri ayuha nas Allah Allah fi salat Allah Allah dadaratani sala ni funguo la janna wesa wenda hija funga tomora sadaka waka misikiti fanya yawe na sulo funguo la janna hingilo ni sala chiwawe hukhadiri kilfungura ya numba izo ziko ndani zote kistarehe upate wetu wawe kujumba isura mene khabire numba iko Baghdad pia machiro endra ingira ndani kila kitu matelevizioni yamo ziti raha lakini funguo takupa hadra kenda tasimama ndirani hapo kwenye loavura ya imi khabire enda ingira ba ningire kanimi sina ba ile funguo na sala Mtume sallallahu alaihi wasallam dina salatu sala sala ndiyo funguo la janna chidadarateni. Isa mambie Mtume sallallahu alaihi wasallam ni amali gani bora ya mujitu upendo zaidi? Mambie ni mtu sala ka waktiwe chimala muzize qala thumma ay chimaliza baadi ya sala ni amali gani mujitu subhanahu wa ta'ala upendo adire thumma birrul walidain chimaliza mtu kwenda bari wazerewe. Isa mujitu ndio qada rabbuka la ta'budu illa iyyahu wa bil walidain ihsana. Hadithi hii inakenda kama hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam sala ka waktiwe malizia amali bora ya mujitu pendo zaidi kuliko ni kuwawe na mbele la bari mamu na wao. Chimaliza hadithi ni mwalibe thumma qala ay thumma qala aljihadu fi sabilillah make kenda kakandila ya mujitu subhanahu wa ta'ala makafiri na islamu na kupigano jisa china Sidina Ali china Sidina Hamza walikuwa simemo na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ghazwatu Badr na ghazwatu Uhud na zingine. Hadire nako hiyo hiyo jihadi Mtume sallallahu alaihi wasallam Sidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu warda hadire milile muntu milile Mtume sallallahu alaihi wasallam jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam fasta'dhanahu fil jihad mambili ya Rasulullah mina sula kienda karka ije jihadi faqala ahayyun walidaka wako hayyi wazelewo mbelewe mambile na'am e wako hayyi fafihima fajahid jihadi nkuru yayo patu ajiri nkuru kolkowe kuije fafihima fajahid jihadi nkuru na thawabu zimapa mera kao mera shimaliza ayuha alahbabu fillah moi Katika Mujitu subhanahu wa ta'ala khupa umri wa taa na baraka ni kuwawe na kuwawela bari wazereo Mujitu kukabilila umri na kabiliwa mukhutilla baraka shtakurangala hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire tarafu ya imo katika Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire man sarrahu an yubsata alayhi fi rizqihi, muntu itamfurahisho Mujitu rizqize kumfungulila kumfanyiriza sahali rizqize chimaliza hadire au yunsaa fi atharihi, ama Mujitu mtilla baraka wanazuoni hadire ama mtilla baraka katika umriwe, ama kumpa tawfiki ya kufanya taa ibada sura sura, ama Mujitu mkabilila umri, ama Mujitu subhanahu wa ta'ala wechifa kwawe inao na kudhukuroa kisa sura hadire falyasil rahimahu, nashikamanishe chizazi na wahafidhe khasa waje wazazi wa kuzaziro wahafidhe ahliyo chizazi cho Mujitu kutila baraka katika riziki zo Mujitu subhanahu wa ta'ala umriwo kukabila baraka takuisha miaka hapa lakini zawe takfanyo ndizo nyingi. Chimaliza Ibn Abbas Mtume sallallahu alaihi wasallam maamie hadire qala la a'lamu amalan aqraba ila Allah azza wa jal min birri alwalidati. Sisi amali bora yiko kamuntu kufanya kama mmelela mzere ubari. Sisi adire kwa iko amali sura kama muntu mmelela mzere ubari. Luqmanul Hakim takuona katika suratul Luqman mara nyingi jisaye wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu chimpo mawaidha. Shitomora ni mtu mwenye hikma na ni mtu walikushtomora maneno masura. Isa katika wasia wayempelo maana we mambile ya bunayya man arda walidayhi faqad arda arrahman, muntu tamridhisho wazelewe wawili oyo mridhishize Mujitu subhanahu wa ta'ala. Waman askhatahuma faqad askhata arrahman, na muntu takendo takuwa ghadhabisho wazelewe wawili oyo naye mghadhabishize Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ghadhabu za Mujitu khadiri ni adhabu. Adhabu jariba we tila tijara chotu karka fi jajisi wene mudada khamotu jariba takhadiri adhabu ya akhira wawe na kundani iluko ni mulo tini ko ni mulo luwavuni ni mulo kaapa ni mulo ni khatari ash khadiri chi tahadhariri. Chimaliza mzereo duaye ni mustajaba yoye chondra mikono kulombela duaye ni mustajaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire watu sampuli tatu dua zao ni mustajaba. Da'watul madhlum, muntu dhulmila la ansurannaka walau ba'da hin, muntu dhulmila Mujitu subhanahu wa ta'ala duaye moka mo itakabalo. Muntu dhulmila nakabiloa la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, simdhulme mezi wachawe na kuona ruwe na zonguvu welero ni chitu fulani katika kaskalkari we ni chitu fulani mtaalamu fulani mteni ndani mvunangeni masku na zamisho tawala nafanywa jisi jisi kila chitu wetakurara nyumbani kama kabardani hadire fadhulmu uqbahu yatika binadami, mishowe siku ya kiyama dhulmu hiyo yamefanyizo takuya kuyuta. Tanamu ainaka wewe zere mana watu navuna ngoa nafungoa nafanyoa nakulowantie kuze muntu ntie kadhulmu kila chitu kaksawe na maaskari na watu watakusimamilo kila chitu huyo ndo shere masku tu kesi hiyo nzima ipeshika Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Enzere hiyo ipeshika Mujitu subhanahu wa ta'ala wetu kusara muntu takhambilu moja huko matami nadani moja uko muti hata uvundishe uturushie kaka moja uko nini mama pichipita jisi kargandira imutiwe mbiche moja uko imutiwe moja uko akhiri moja uko imuti zima iburbushire nawe tambilo moja uko tanamu ainaka wal madhlumu muntabihu wetakilalila oyo mtu dhulmila maskini takondoka masku saa 8 saa 9 na kondra mikono kama jitu na kula moja kuzilentia kadhulmu wankasawa wanazo nguvu wanazo wambonelele.
Yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami, hadi na kurapiza we na mato mujitu ya na kuona kila kitu mujitu subhanahu wa ta'ala na takhulisa ni khatari. Shimaliza chinendre Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire wakandra katika watu watatu dua zao jibo wakandra ni mtu dhulmila madhulumu siku zote na saa zote maana mbarshe ya bunayya, ewe maana wa kun madhluman wala takun zalima. Siku zote maana wa Allah Allah wa madhlumu dhulmu wale si dhulme wa watu ni khatari, ni khatari siku ya kiyama. Mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam adire adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyama, ni haraka ni adhabu siku ya kiyama. Yingine Mtume sallallahu alaihi wasallam chi hadithi pokea Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah na kuhada ile mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, man haqqu nasi bihusni sahabati, nani wami usulowa ni mtendezema zaidi zaidi ni nani usulowa? Mambire ummuka, mamo. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambie mamo mbele mtendezema mamo. Mambire hichi maliza baada ya mame thumma man, baada ya mame nani? Mambire ummuka, mamo. Chimaliza mambire thumma man, mara ya tatu muzizo mambire ummuka, mamo mtendeze mara ya tatu. Chimaliza mambire thumma man, qala thumma abuka. Chimaliza wao kabila katika kumtenda mema mzee mamo, mtende mema, mtende mema, mtende mema na wao mbele pise mamo mbele. Kwa sababu gani chiragale wanazuoni kakao na kifasiro hii kasani mama pisiza mbele na Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tatu. Oyo mzele mudaero na mkewe wa isterehere wa ni raha kila kitu, mara baba takisafirila takivukira Kuwaiti ama takivukira Qatar na kifaiza kazi takuya hapa tamona mana zazila suyo adamaka miwili libishie chitu mape, lakini hadire suubatul hamli, uzito oyo wa kuzara tangu masiku kana maskini wene raha imalize kesho fikira kaza tapika takhtapika takka hata kuja hii hakadi tili ikuja takka mpaka ziwene mambo hapa wengine wachija makala wa mama basi maskini ka hiyo hesimu upenda kuja makala, mingine upenda kuja mtanga, jawabu za ajabu fanywa mingine hula mingine za ajabu. Hadire oyo mzele mamo mbele faramila kumnangala zaidi mbele karka kanda dibishire karka mimba wao dibishire ukadira tukula mimba hatukuli hapo tafanya ya pili chimaliza katika utungu tiyeruhuye katika hali ya kufa na kuije baba waliko hapo na kuinda habari kondirani mara kumuimbari jisai zazie takuzara tiyeruhuye katika kufa nani ni mama mara baba huyu ifilile baada ya wiki mbili kila kilolela baba, lakini huyu tiyeruhuye katika iyo utungu katika kuzara katika ndira mbili ama kufa ama kupita salama. Ya tatu thumma arradaa chimaliza katika khamusa masku na kulawe baba takukita ngoronzi hapo maskini mama takuondola fungula nguoze tampaiwele mpaka kumusata chiwacho chikusie cho chijana takichiraza baba ngoronzi ze khabardari hata mato takupeleka jisi ambo kwaye na yahi mke wangu ufetewe masiku mazima shifanya zintu kila chintu kheri sikizi ziko iziwa za kudanganya ndatami nene fanya itupa niye nimneshe nataji maambia ndata mfanya ihsani na iwe kwa mfijira katika kazini sikiwererishane kesho chijari bara kwenda mtana uje kwa ulala wena maana unakundiba na wewe kukabila walwinu utangia mtana uje isturuke kama hiyo ya kwa sababu hiyo wanaziona adile oyo uzito wa kutukula mimba baba tatukula mimba, uzito wa khuzara baba takuzara, uzito wa kuwai khamusa baba takhamusa. Hadile baba uzito hanza karka tarbia karka ina kukorsho maana zazila na endre na merele ziguo kumulila na endre na merele ziwa na endre na merele skola na endre na tomole hapo tena naye huwa na kuije naye na sharikana naye lazima kwawe na mtenda zema. Chimaliza muhimu ni kuwawe wazelewo saa zote na kuwalombea Mujitu subhanahu wa ta'ala.
Ni katika adhana tano hizi muda imalize la ilaha illa Allah Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma inenza rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Moja ghafir lami moja ghafirile wazele wabena kuonai chiwawe ifilile wadadharatile wanawo chijana chihaba chimo miaka 7 chondore mikono iru ka mujitu ni rahimu ni arhamul rahimina. Chondore mikono mama ifile bwawe rabbi ighfir li mojan ghafir lami wali walidayya mojan wazele wa ghafirile umo mama o mathalan warhamhuma moja wena iwowa kwa wena rahimu wareheme wazele kama rabbayani saghira kama mudamu baliko chihaba tachilala maskini mpaka kun hakikishami tachinja mpaka kun hakikishami siku ya mimba na maradhi tachilala hapo waenda kunrata kunrata pili mfunge fijiri kuya kunrangala hali la chida faratanami kama rabbayani saghira jisai rehmero moja ndiwe arhamur rahimin rero nawe mrehme mzelewa. Dua kama hiyo itakwenda Mujitu subhanahu wa ta'ala janna kina dhambi mara Mujitu subhanahu wa ta'ala tukadamtana enda mikughafir lile dhambizo. Ni muhimu wao wazere wanakurombelewa dua. Chilangale dua ya baraka ya mtu kwa kamzerebe bari ni dua yowe itakuwa mustajabu. Chiwa mkarkadibu karkadibu chiwawe ni maana bari chondora mikono mujitu kujiba. Katika zama za Banu Israil Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire wawaliko watu watatu wanakinendra inyerevula ya nzizo waingire ndani ya itundu jisi ijabali chwafinikira iwafinikilile. Basi tena takusimu isani sahari tatuma simu dirkani watumeni watu mtochi mala fulani chinakufa chini watu wafinikilile takumuntu na kwa iwo mahalao wako hakulamna takuchakuja chawo ndio nacho hali maana takubandira illa ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Lakini kumbuka kwa mujitu inna Allah ala kulli shay'in qadir. Tiwawe na yaqini mujitu kadafanya mujitu fanya na onyezi isawa wadie tere ninio hapa ni kufa tusi fanyeni hadire chi tawassule ka amali zitu sura zasifanyizo hayewe hada hadire moja oyo maana bari moja mimba nayo mzelewa ama wazelewa chiwaletera iziwa kuna tachimpisiza mkewa wala wana mpaka wanane. Siku hiyo ni ile ni wadirshilewo walelo manzile nsimeme nayo hapo mpaka fijiri sikusula kuangamiza usinzizi wao moja chiwajabu hiyo ikhuridhishize lelo chimukarika kurba chidirke hadire ijabari ishfunguka shkadara lakini tane kulawika langala chimpisa baba na mama mbele ya wakewe na mkewe na wanawe. Lelo mara mama taktuba chitu shkadara muke takuije weta mpisa mkeo ta mama takambia mburushe mamo weta mburusha mamo mama haiskodhe na mamo mamo sikome ka hapa tamba mame hapa wewe unakulana naye kila mara tukie fitna khairi mindi mitakhili lo sikome bakakaka wa rijal wa mubli mkeo maambile tangu kana mi mame hukhadiri mdara mame ndiye janna ya mame ndiye adhabu jaribi ikhtizana mame wala ikhtizana mulo dari le mame ngafile mame iwa kwawe tunakumpenda ni wanafakhiwo nami tukulawangana nawe lakini siwe kadhulmu oyo mamu kwawe na migere mukawantu kadhulmu sendre kwawe na kendra umdarile mamu ndiye korofi na kendra migere manashika wantu kadhulmu na kendra na monera na biga talakhaze la dhulmu mbele za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala rebele adire la tadhalamu inni haramtu adh-dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Si dhulma nini lakini maambile mame simteleze wake alfu takadiru kwa lola lakini mame ni moi tu duniani ni huyu tu chikhiwa webba mene mdarajisha mamo ene amteleze lakini chikuonawe khabile mburushe kaapa we nawe wele kama ijitu mambe mamo haya sikome kaapa basi kesho diemene mbele kwa toptando jisiyo chiwawe futurukilile hasa kulola masku ya kanda zitu zawe tamukeo mubliwo mubli o tambo mkewe ziko zitu za mis khadiri kistahmila wekenda fanya zina sistahmili wekwawe na kula tasara misistahmili We kuntanda mbele za watu sistahimili, we kuntandira mzerewa sistahimili. Izitu hizo usula mtu kama mapema kwa aina miwisha mizitu hizi sizistahimili hata shifanyaye na chiwawe isa umo manzile enzere ingile katika madhambi aya chiwawe na mdhiisha mzereo kasa mkeo ni ndira na kusai na weke muloni mkeo anakupenda nakupenda kufuku wechi na ndira hiyo chiwa nikadhulmu na mdhulma mamo na kinenda muloni sikhambire kwa nakupenda ni wanafakiwi lete toba ruda kamujitu nangale mzereo mkuze mzereo shimaliza. Baada ya hapo dua ifungushile shkhadara wa pili naye inshallah baada ya khisa hii itakadinoa wa pili naye chihada nawe isa ifungushile tena funguka nawe tabaruka hadile moja chiwami mbanayo manashke witu sulile mnora sulile kenda chidirkamene naye kufanya naye zina kila chintu sura chimtamana tayari suyu nambiremi tie mujitu sinangamizeka haramu kama na kusula ka halali yadini mtie khutire moja mlasire nami namtamano kila chintu sula khadira kenda kuije chiwami rasile ka ajilio moja chi rahma chimorka adibu kapi chondo katena ingine. Watatu dhulmu sahu tiyowa watatu naye adire nawe haendi we tena kulawika sasa. Watatu naye chada moja miuko mtu fanyirize kazi ikomere wakati ya kulipoa nimnisile hadi pesa hizi nisifanye imi hazintoshi ivukilile ministete nenzere nuzile mbuzi nuzile ng'ombe nuzile ni nenzere niskorsheze alikuwa namkorshereza laalla siku moja kama ijia nenzere imoro izima yero ya ng'ombe na mbuzi na ije hadiye chiwami moja isa oyo menewe ile baada wakati imingile haja dibu kurba mibile ya akhi nakumbuka siku moja walikufanyiza kako kazi waliko mshahara watu kumpa na kulomba pachaka ya akhi mambile mi akhi pesa hizo nenzere walikukhulile hizi hayawani hizi kukorshereza hapa zima hizi yele zako ya ile siku ija moto tunakumpa waliko leo nakuntereza nango mambile wallahi tara zote zako yote chirarata mambile moja tu amefanyize khutire veti ile haki ya watu nenzere nimfanyirize jisio moja cha nikaradhio leo chimo katika kurba fungulile moja kurba hii ijiwe chondoka chila mahala ilawiki Mujib subhanahu wa ta'ala dena man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Mahala yawe tunakudhani rabbak wa takuba apata kichondoro takuba ya takhadur kishtamora ni Mujib subhanahu wa ta'ala takhutomolandira siwoneru huyo kurba zikulemere shida zikulemere iwa Mujib subhanahu wa ta'ala arhamur rahimina ufungula ndira Mujib subhanahu wa ta'ala. Shimaliza insha Allah shitakurangala kisa kadha za watu wawaliko ansi kawazere wao na wengine wawaliko bari chiragalile ni muntu huyo tarafu ya iziwa mzelewe lero we wana witu tawana adabu mara zingine tajisazi na jina adabu mamo rere na kila chitu ntahteza hapo ntakuvunanga mikele tapikila mlango fungula mara moja mina sula fungulo mina sula pesa mina sula kitu fulani huyu simeme mlangoni mpaka fijiri fadamame na wawe sende kawaudhika abumo kawaondoka taktukula iziwa hiyo zijana zinakula mukewe na wanasula takenda kwa pelekera uko mame na wawe mbele msipizi mundu mbele ngala Mujir subhanahu wa ta'ala karka kurba na shida naye umo Mujir subhanahu wa ta'ala ijiwe hayondoki hainini malaika wayondrero jisi gau wapete kulawa watu au walikuwa au ni khabri yao imalize kwa hao wazishila hai viloa wazishila hai lakini Mujir subhanahu wa ta'ala watomoleni ndira inshallah itakalinoa baada ya adhana shtakinenza kumaliza inshallah. Naam, shtakinenza chimo katika birrul walidain ni moi katika sababu kulu hindelo katika janna. Isa muhimu ni kwawe na kuwatukuza wazelewo. Isa chingire pande la pili inshallah dakika 15 sero za sikumaliza ni mzelewa file utahajoa mikomela bari filo ni suali uziza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam milile sahaba mambile hal baqiya min birri abawaya shay'un isere chintu chamuko wella bari wazelewa wawili Baadhi yao kufa. Swali hiyo kama mzee Mtume mzazelewa file baadhi yao kufa utahajua mikwawela bari ya Rasulullah baada ya kufa ni muhimu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam as-salatu alayhima, wawe na kuwaombea dua ni muhimu. Wal istighfaru lahuma, na kuwaombea maghfira ni muhimu. Wa infadhu ahdihima min ba'dihima, chwawe tete ahdi, fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, kwawe na kufurisha chwaye nazo deni, kwawe na kenda mnipira, kwawe na kufanya kama izoya chimaliza adile Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ikramu sadiqihima, kwa kirima wenza wao. Huyu ni mkule kirime, huyu ni amyo mkirime, huyu ni wawe mamaye mkirime, huyu ni wawe menzawe mkirime. Ni birri na kumela bari mzee yo mkabrini kake. Wasilatu rahimi allati la tusalu illa bihima, wawe nashikamana na wa ahliyo wao, watu wao nashikamana nao na kupendana nao na kwa saida kulaze munaze yayazo na kwa saida mamo yayazo na kwa saida dadao wakulo na kwa saida ka ajili ya adeta kwa namela bari oyo mzee. Isa wanazuoni wadile dua humkoma mzelewo nombele dua kabingi istighfara mnombele moja msamehe mzelewa rabbi ighfirli waliwalidayya, hata kama ije sadaqa chimtobolela mzelewo. Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba mmilile mabe ya Rasulullah mame walikoshpenda kufanya khairati mambile lero file iko chitu cha mita khadiru mfanyiriza sitamkomo thawabu ze mambile afdalu sadaqati saqyul ma, sadaqa bora ni mtu kunesha watu mai tumbie chisima watu wanapata kuna mai thawabu ze kila mtu takuno takpata mamo ambo wao takuhija chiwawe hijire manzile enda mhijire ni moyo katika kumela bari mamo ambo wao chiwawo na kuilo somu enda mlipire chiwawe na khadira ngire nadhiri kwa ikhtimiza fire enda mlipire mamo na wao ikomere udhiya na sula kwa tindira watindire tomere sadaka na mtiatira na kumniatirao watire nia wakomera. Kasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi sahihi pokelewa Imam Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu wardahu qada kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam adile idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, maadamu chifa chiwote ufunguo kajabu tatu wachiwazi wanapata tu thawabu. Sadaqatin jariya isa menye washio misikiti huo mujitu mjaza khairi hata cho mkhabirini kake kila siku nasalo isa tunafanya waadi si yana kuzora tu malaika anamandikira shisala ishai wanamandikira itasalo tarawih wanamandikira wana tusomachio wanamandikira hata muda ije ina kinena ila yawm alqiyama. Sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi. Sheikh hapa uko na wana ngasa ufuraho mujitu mwenyewe wanafurahishwa mujitu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutomora wakati wao na kila kitu. Ilmu hiyo yaina kwa pona awa watakinendo wao tamsomesha na tamsomesha yetakinendo hata mkabrini kake na nakpata chimaliza wa waladin salihin au waladin salihin yad'u lahu, amumla silemana mema korsheze jisa sura maana oyo namnombera zinamkoma kabrini kake. Muhimu ni kuasi china kuije moi kisa sura ya maana mema mzerewe file baada mzerewe kufa kila mara chimnombera dua isa mzerewe hata kama ingine na madhambi kila meshtuma dua yanapanguloa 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 wala kishtuma besa anza kuondoloa daraja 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 ina kuondoka karka ije isa moya dile mi isa mzerewa waliko ansi mudami mzerewa waliko hayi patile takhagani enda mbele toba kama Mujitu subhanahu wa ta'ala min al-kaba'ir uquq al-walidain ni karka ayaji madhambi makuru makuru umpele kwa mtu muloni mbele runda kama Mujitu ete toba chimaliza huyo mzelewo kila mara afanyilize khairat zina mendele zina mendele zina mendele mpaka yemenewe siku ya kiyama haimo china sula mlisa mtu adhabuni akamwambia late maanawa ndiye komezomi daraja hizi moi samana huyu waliko Bari kamzelewe kila chisoma moja mkomeleza yawe tafanya some Qur'ani moja na mzelewe anamkomeleza tomele sadaka wewe tapata kambi na itapata tomele sadaka moja namkomeleza yawe nafanyo hadana mzelewe moja isa huyo maskini chimpelekea isa ukomo mape nosere mzere ofiro rosela momape nosere inakuyoa inakawanywa mikuja jisi mahala kaigari kulu yekalete chivundoni khabardari tanafakata bagenda tara isa naku baada wakati nosere tena nosere inakawanywa tena enzere na inafakata tara mambile mbona mara ije khulosero walikuwa tunafakata kenda tara mara hii kuende kwawe nafakata mambile mara ya kanda yawe mbeno mimba nayo maana wa kila mara nakutukuliza kila mara nakutukuliza mambile nakuona gari hiyo na hiyo maana yewe watu islamu misikitini urombero islamu Allahumma fil mu'minina almu'minat almuslimin almuslimat alahya'i minhum wal amwat maiti na hayy isa maiti upeleke lote kila moyo uko ufakata na khadira kutumatena ufakata kudafura zaina kupatu ufakata adie mimba iko bas dansa isa sura maana akudetela masadaka manini kila kitu lakini adie maskini isa mara pili au mbele mimi nami nafakata ye maana ye baifilile maskini ye baresela hapa mimi nami isa nafakata kiziarurisha zami takpato hata sisi tuko duniani chizidike kuarurisha insha Allah taala. Chimaliza muhimu insha Allah wakati khadara usero biidhnillah alkarim ni kuwa mzere sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia ni khatari ya mtu kwa yeye mzere na mkuji. Huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, chisalla, shfunga, shfanya kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam pete habari bila sahaba fulani hali ya mauti uko basi tena akhiri ya wakati hayati. Ambia masahaba enda mpigisheni shahada na la ilaha illa Allah, man kana akhiru kalami la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Mujitu nashba shahada akhir ya kalima insha Allah taala wote vitu nashba husnul khatima insha Allah tidir kama nacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi sahaba huyu nakabiliwa hada la ilaha illa Allah kainamlawa jisafanya taku masahaba shakata tena kama Mtume sallallahu alaihi wasallam mambia ya Rasulullah jisasi kinamjaribu huyu ni sahaba meno Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia sawa khatari mtu kwa aina mzelewe na mtiisha mzelewe mambile Mtume sallallahu alaihi wasallam cheleweni enzele Mtume sallallahu alaihi wasallam chimuza mama mambile hayen khubura huyu halie ni jisai mambie maanawa alhamdulillah husalla hufunga hufanya kila kitu mambie hiyo ni ilaka na moje mimi sura kiwa ilaka na yako mambile ilaka na yake siku zote chimpisa mkewe mbele kolkomi mkewe ndio chimpiso mbele kolkomi mambile ndio imrembero shahada leo mambie masahaba waje leteni sikunyi mara moi fanyie tere uchimpishe Mtume sallallahu alaihi wasallam mama jisaya na rahma mambile tampishai maanawa mimi msamehe namsameha kunju namsamehe mimi namsameha mambile kapapo biga shahada dila ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah wa man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna ruhu imlazire la ilaha illa Allah niyo imrebelo shahada kulawa ni kwaye waliko mzelewe hatari yingine kumaliza insha Allah kasa wakati ni khadara moi mubjana waliko falkha waliko chiwererisha watu chilipa huyu fanya huyu kila kitu akhiri ya umriwe kasize mahala kumolo hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuiso janaza hadile wajabat na mara nyingine akuiso janaza hadile wajabat mambile niyo wajabat ya Rasulullah masahaba nini wajabat mambile uje wakanda watu wote na kwa ni msura mashaallah wajabat lahu aljanna au ni mtajanani na wapili huwa ni ndio mkorofi kama ibafile pumila wallahi chilipa watu huyo kila wajabat lahu an-nar ni mutabuloni antum shuhada'u llahi 'ala al-ard nini mashahidi ya mujitu yatie isa uchi hata mabie mame nazo habariwe mui mzima washkasa mijanaza yetu kila na kenda kutilo khabirini kila mmoja kwa o mkorofi OGC mimi na kenda kingamuloni fanyai na kulomba chitu chimoi michifa ni ya taabani na kufa michifa kasirri katartibu masku mutu simambile wamere wa mama jisi katartibu mpekwa makabrini nziko wakaso kwa mizishila lakini chitu chimoi Nandika mikonoyo katika kalbi ya jisi hada Allahumma inni qad raditu anhu farda anhu moja min mmele radhi maanawa nawe mmele radhi bas ndo dua hiyo tu moja kasani radhi za mzere zishikamene za mujitu pata radhi za mujitu ni janna isa omana oyo mama jifanyiza jisio chenda chizikuwa kasiri mundaye filo zishi la watu kopi file ni isa habari zeni isa ofilo ya mujitu mrehemu tena isa baada wakati mama ichi mnota nosere maanawe mambile maameka wana adhabu za min darbatilila khtilowa kayamini mdibre huyo nifanyiza huyo kila chitu hadire na mbila rahmela leo nakulo jannani ka dua ya mama kwa mama kwa ile radhi mujitu hadire nami husameha wala taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jamia mujitu subhanahu wa ta'ala madhambi yote husameha insha Allah. Chidadarateni ayuha alahbabu fillah mama mudai takubigilo simu kama mke watashishire tinda kama shishire kazi gani shishire tinda kodana mamu wao kubigilile tinda wallahi mara takubigilwa simu baada nusu saa wao fili la ilaha illa Allah nakuangalia simu maskini kumbe chimbigira umkina kwa ina kuna mbami khalbi na kunraza ndandirke ya dawa enrado maana wa khuone mara akhiri maana wa rasula khuwasa maana wa simu hiyo ize mtokomeze wani wawe naye kama kila mara kuliba watu tu ni mame zote nayo biga tu mara wallahi itakuwa nambari ya akhiri ya kupigira mamu mara ya akhiri katika umriwe kubigilile kuya kuombea dua maana mimi nakifilila na kuombea mujitu inshallah na kupa jisi jisi kumbe we ize takenda kilangala baada nusu saa takabiloa mamu inna lillahi we wala tabilo ino takingira kufungua WhatsApp inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mala fulani fulani file mtu fulani fulani ya la ni mame wewe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mi kabla nusu saa tu kadirkaka kodanaye maskini kam nomba radhimi simu ya mamo simdhiisheni kama na kuvilo weize sujuna mkasa ize kujiba ni khatari kidadarateni inshallah wazere witu chiwakuze wazere witu chiwahtirame janna imontini ya wazere witu inshallah chidadarateni chirudeni kama mujitu subhanahu wa ta'ala wana witu mujitu nashfanyiriza bari wa nasi mujitu subhanahu wa ta'ala shfanya bari kwa wazere witu wafiro mkabrini mujitu na walishiriza kabri zao inshallah wana witu na maasi mujitu subhanahu wa ta'ala na waruda na fanya mabari inshallah mujitu subhanahu wa ta'ala na waridhisha wazere witu na watila jannatul firdaus al-a'la inshallah chiwao kwa hai mujitu na pa umri tawili wa ta'a na baraka na chiwao na wapana husnul khatima inshallah na chiwao wafile mujitu na warehema rahmatul abrar na weka pamoja na minan nabiyina was-siddiqina washuhadai was-salihin inshallah nasi mujitu subhanahu wa ta'ala ishkoma wakati witu sichidipe na wafanya wana witu wanachoele bari inshallah taala mudasi itakuhitaji inshallah darsi inshallah stakinenza biidhnillah chi dadarateni chisayo kuweza jisi inshallah hizi ndizo husafisha qalbi wasakha na jabu mbovu zote mtu kasul ay mujitu hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire ondora mtu rudaka mujitu kasai kuije kiwa mzerewo enzere kosereze fanyize silindre dirka lero lero enda romba mujitu subhanahu wa ta'ala mnombere chimaliza na moyo katika mbovu ni kuwawe mzerewo maramo mzishire takabri hendu ziara Mtume sallallahu alaihi wasallam mudai enzero katika zita za Badri Abul Jahali na wengine wafiro hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam nakhudha nao na kuambira mpete mujitu nuadililo sishpete shpete nasri na kila kitu ni nani mkhizishire na adhabu ya mujitu mpete. Sidna Umar chambia ya Rasulullah mbona nakhudha na watu maiti wa filo mambile wanakuhasa zaidi kolko yinuni. Chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi sahihi hadire mtu shikilo kabrini kake muda watu wanakuondoko hata zilatu zao kasi muda wanakuije chenda mziarata mzere chimsomera kila chitu wanazioni mashekhe ukhalifana wada wengine hakasi wengine adire hukasa kila chitu yawe na kumambilo wanahukasa na hakadiri kujiba lakini huwa nakukasa jidadharateni chiziarate makabri yao inshallah huwa takshukubusha akhira inshallah taala sikiwatinde kwa wenzene mlatili hapo masalama umpitile au mrudi inshallah. Darsi kesho itakuwa ni misikiti wa Akhwan Obdo itakuwa Mtondo inshallah itakuwa Kadarmali hapo. Wiki hii asichiko inshallah tushajiishane biidhnillah alkarim chinakumera misikiti yote biidhnillah inshallah furaha mujibna jaza khairi chiziraze baidi Leni inshallah taala mujibu na chisaida na chandikira mizani hasanati zitu na chizindira ilmu ya shikh khadra khinpa abu ya pero china kudararata inshallah taala mujibu na chizindira. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, ربي علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعلنا بارين بوالدينا مطيعين لهما فيما يرضيك عنا. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك عصاك. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا.